Leo nataka tujifunze kwa habari jinsi ya kuandaa somo. Sasa unapoandaa somo, vipengele muhimu ambavyo vitatuwezesha kufahamu jinsi ya kuliandaa lile somo na likaeleweke. Amen. Jinsi ya kuandaa somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, chukua muda na Mungu. Amen.
Mm.
Hili ni kitu cha muhimu sana. Chukua muda na Mungu. Wakati unapoenda kufundisha neno la Mungu au unajiandaa kwenda kufundisha neno la Mungu sehemu fulani, usikurupuke. Watu wengine wanaandika au wanajiandaa asubuhi, siku ya Jumapili asubuhi ndio anaandika pointi zake au anaandika somo lake, anafunua, anaandika, anafunua, anaandika. Neno la Mungu aliandaliwi hivyo. Neno la Mungu unatakiwa kuchukua muda. Inawezekana kuchukua masaa, hata siku nzima. Mimi huwa nachukua siku nzima. Yaani siku nzima naomba, siku nzima natafakari, siku nzima nasoma neno la Mungu. Alafu niwe naandika. Amen. Kwa hiyo kuchukua muda na Mungu ni pamoja na kumpa Mungu fursa ya kutawala ufahamu wako. Kumpa Mungu fursa ya kuweza kuchukua mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu akili yako ikiwa fresh, ufahamu wako ukiwa fresh, unaweza ukaandaa somo lako vizuri, kwa sababu unaweza kupata revelation, ufunuo au idea, mawazo fulani. Unavyoandika hivi, Mungu anakupa mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua muda na Mungu. Usiandae somo siku moja kabla ya kwenda kufundisha. Kwa mfano kama leo namwambia mtu fulani Jumapili utuhudumie. Kuanzia leo anaanza kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kujiandaa. Na kujiandaa ni pamoja na kumuuliza Mungu na kumwomba Mungu kwamba Mungu, ninakwenda kusimama kufundisha watu wako. Nitafundisha kitu gani? Anaanza kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuchukua nafasi na Mungu. Amen.
Mm.
Hey, hili ni neno la Mungu, sio maneno yetu. Hili ni neno la Mungu, sio maneno yetu. Kwa hiyo kama ni neno la Mungu, ni lazima tuchukue mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Napenda kuna nabii kwanza Daudi. Daudi alipotaka kufanya jambo, hakufanya lile jambo mpaka alipouliza mbele za Mungu. Anamuuliza Mungu, hata kama kuna jeshi nataka kupigana pale, anamwambia ngoja nimuulize Mungu. Mungu, nikapigane na hao watu, niende upande gani? Mungu anampa direction, nenda wavizie kwa nyuma, weka vikosi viwili vitatu, na anatenda kama vile Mungu alivyompa ile direction. Kwa hiyo ni vizuri kumuuliza Mungu au kuongea na Mungu, kwa sababu haya ni maneno ya Mungu. Ni lazima kuweza kuchukua nafasi na Mungu ili akupe mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeshawahi kusikia manabii, Mungu anamwambia manabii katika kitabu cha Yeremia, ilitokea mgongano wa manabii. Kuna manabii ambao walienda kwa mfalme wakamwambia mfalme, wewe utashinda, nchi hii haitachukuliwa kwenda utumwani, nchi ni ya Bwana. Yeremia ana neno la Mungu asema nchi hii itachukuliwa utumwani, tutaenda Babeli. Nebukadneza ataingia, atapiga, ataiteketeza nchi, atawaua watu na atawachukua mateka. Na manabii wengine wakasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Unaona, hao wote ni manabii, lakini tofauti ni kwamba huyu Yeremia alikuwa ana muda wa kumsikiliza Mungu. Amen.
Amen.
Lakini huyu alikuwa anapinga, lakini hakuwa na neno la Mungu kwamba Mungu anataka nini. Unaona tofauti? Unapomuuliza Mungu, unapochukua muda na Mungu, unapokwenda kuhubiri, ni neno lile exact kwamba linagusa moyo wa Mungu na linagusa watu kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Lazima tujue kwamba neno la Mungu linakuja kwa wakati. Unapohubiri neno, unapofundisha somo fulani, ni wakati wa Mungu watu wajifunze hilo. Sio wakati wako, ni wakati wa Mungu. Kwa hiyo ukichukua muda wa kutafakari na Mungu, Ukichukua muda wa kulisoma neno la Mungu, Mungu anakupa ile somo na wakati kwamba huu ni wakati wa kujifunza somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. B, muulize Mungu kile ambacho unakwenda kufundisha. Muulize Mungu, Mungu, nitawaambia nini watu wako? Mungu, unaweza ukawa na mafundisho mengi na mafunuo mengi, una mambo mengi ambayo ungeweza kufundisha, lakini ni vizuri kumuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna falsafa nyingine au theory nyingine inasema wewe jiandae, unaandika alafu ndio unamuuliza Mungu. Sasa hiyo theory sio nzuri. Kwa sababu gani? Wewe muulize Mungu kabla hujajiandaa wewe. Sasa unaenda vitani alafu unasema Mungu, huku vitani nitashinda au sishindi? Mungu akikwambia utapigwa unafanyaje? Unarudi au unafanyaje? Ni bora kumuuliza Mungu kabla hujaenda vitani. Amen.
Amina.
Sasa hii theory ya kusema kwamba unajiandaa kwanza alafu unaliombea lile ambalo umeshajiandaa kwa Mungu ni theory kidogo ambayo sio nzuri. Lakini muulize Mungu ukiwa na empty mind. Empty mind maana yake ukiwa na moyo wazi kabisa, fikra wazi kwamba mimi sina kitu chochote ambacho naweza kuambia watu hawa. Lakini Mungu anaweza kupa neno, idea, mawazo, andiko, na hapo sasa ndipo unaanza kujenga msingi wa kufundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na jambo la pili, good, la tatu si ushirika mzuri au ushirikiano mzuri na Mungu. Kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapohubiri neno la Mungu, kama ukiwa mwalimu wa neno la Mungu, lazima mahusiano yako na Mungu yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu kwa siku ile ambayo unakwenda kufundisha. All your life, kipindi chako chote cha maisha yako lazima uwe na mahusiano yako na Mungu. Amen. Hii itakusaidia kujua kile ambacho unaenda kufundisha. Amen.
Amina.
Kwa sababu wakati mwingine mtu anaenda kufundisha neno la Mungu, alafu neno